Inamuuma yeye, anatumia gharama nyingi kujitengeneza, kupunguza nyama za huku, kupunguza nyama za tumbo. Ndio maana unaona ana ruti fulani za kwenda Dubai. Kumbe sio bata, anaenda kutengeneza mwili wake, ngozi anaigharimikia mahela kibao. Sisi tumekaa natural, wala hatuna pressure, afu ndo unahangaika na sisi.
Bana, Waswahili wa Instagram wanakuambia bora ukose hela ya kula lakini si ukose hela ya bando. Kama ambavyo unaelewa Carrymastory, tupo kwa ajili ya kuletea story zote ambazo zimetrend kupitia mitandao ya kijamii. Sisi tunakuzogezea karibu, au sio? Ambacho tutakufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uweze kuwa kwanza kupata ma update yote na mastori yote kutoka Carrymastory TV. Sasa bwana, jana kupitia mtandao wa Instagram kuna story imetrend sana. Zarithebosslady alikuwa live kupitia Instagram account yake alikuwa live na aliongea mambo mengi sana. Sasa nikasema isiwe kesi kwa sababu mtu ambaye alimzungumzia mmoja wapo ni Carrymastory. Nikasema isiwe kesi, acha nimtafute Carrymastory tupige naye story kwa sababu kuna jina jipya amegewa Carrymashoes. Nikasema hapana, lazima nimtafute Carry tupige naye story. Carry, mambo vipi?
Safi
Mzima kabisa.
kabisa.
Tuanzie, tuliona stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Zarithebosslady kurudiana na Diamond. Kila mtu alisema la kwake. Stories hizi zina ukweli kwanza?
Story hizi kwa sisi wa Mbeya, kwa maono yetu, unajua wa Mbeya ni watu ambao tunaona picha ya mbele. Zari alikuwa amemchunia Diamond kwa miaka mingi sana. Amemblock, ukija WhatsApp kamblock, Instagram kamblock, Tifa kamblock, kupitia account ya Tifa kamblock, Nilan kamblock. Ina maana Diamond alikuwa hana mawasiliano yoyote na Zari. Imekuwaje ghafla from nowhere? Diamond ana mabebi mama wengi. Kwa nini wewe tu ndo unajirekodisha video unampa nani? Unamtumia Diamond ili aviposti, uonekane kwamba wewe uko karibu. Yaani unatengeneza mazingira, unaforce kabisa ili Diamond awe karibu na wewe, mambo yaishe, murudiwe. Ndugu yangu, hapo umeuchokoza moto. Hurudiwi ngo, utaishiwa kuchezewa tu. Ulipendwa ukazalishwa watoto wawili na bado Hamisa akaingia kati na akazalishwa vile vile. Kwa hiyo unabidi tu utulie grandma.
Unataka kuniambia kuwa Zarithebosslady alifurahia mara baada ya kusikia Tanasha Donna ameachana na Diamond Platnumz?
Yeah, hiyo hata ingekuwa ni mimi. Yaani nilikuwa na mpenzi wangu, ghafla tu akaniacha akaenda kwa mwanamke mwingine, afu mwanamke mwingine hajadumu naye, lazima nifurahi. Kwa hiyo Zari yuko kwenye kusherekea, ndio maana hata unaona kipindi cha Ramadhani alikuwa anasherekea, anapika, yani anajichekesha chekesha, lakini ndio hivyo. Ila Diamond ni mtu wa matukio, nakubali. Hata akimrudia leo Zari, lazima tu atampiga matukio.
Hebu tubaki kwanza hapa kwenye kipindi cha Ramadhani. Kuna zile chapati Zari alikuwa anazipika zile. Hebu nataka uzizungumzie kwanza.
Yani ni aibu kwa mwanamke kama wewe unajiita boss lady, hata chapati kupika hujui. Hii ni aibu kali sana, kwa sababu una snap umepika chapati zina pembe nne za dunia, huku kaskazini, mashariki, magharibi. Chapati gani zile mwanamke wa kupika? Afu uko busy tu Karima ushuzi, Karima ushuzi. Ha? Hebu kajifunze kwanza kupika afu uje uongee na wapishi wa kimataifa.
Sasa nilisikia kuna stories za chini kwa chini bana. Zarithebosslady kamnunulia mama Dangote zawadi ya dinner set. Story hizi vipi mamangu?
Sina kwambia, yani yuko kwenye process za kuhakikisha kwamba anarudisha familia ya Diamond karibu yake. Kwa hiyo yani anatumia mbinu nyingi, atamnunulia dinner set, atamwomba Diamond amnunulie Tifa zawadi. Yani ili mradi tu anamvuta Diamond karibu aone yuko sawa. Where is King Bae?
King Bae yuko wapi kwanza? Tubaki hapo hapo kwanza kwa King Bae.
Ujue kwamba mwanamke ambaye anajisifu sana na hela, sijui sisi hatuna marenji, hatuna magari, Tanzania ni maskini. Sasa inakuwaje wewe una marenji, una magari, hauolewi? DM zote, ina maana wanaume wote hawakuoni kwamba wewe ni mwanamke ambao una sifa ya kuwa mwanamke. Kwa nini uolewi sasa? Una magari, una marenji, una kila kitu. King Bae yuko wapi?
King Bae alimvalisha hadi pete, pete ilipotelea wapi?
Pete ile Zari kajinunulia mwenyewe. Hata kwa Diamond Zari alishai kufanya hivyo, akanunua pete akajifanya kajivalisha kwamba Diamond kamvalisha. Hiyo ndo michezo yake. Yaani hakuna mwanaume ambaye anatamani kuishi na yule mwanamke. Timu nzima ile watoto watano, wewe unafuata nini mwanaume pale? Labda apate kikongo mwenzie waendelee kusogeza siku.
Kwa hiyo ile pete alinunua yeye, hakununuliwa na yule King Bae.
Pete kajinunulia mwenyewe, kaiposti Snapchat, alafu kwa taarifa nilizonazo yule King Bae sio mwanaume ambaye watu ni mwanaume wake kweli. King Bae alikuwa ni meneja wake, kwa hiyo anamficha ficha sura ili watu wasijue kwamba huyu ni yule meneja exactly, meneja wake.
Carry.
Ndio nakwambia hivyo. Yaani ilikuwa kila mwanaume akikutana naye, mwanaume ambaye ana body nzuri, ana muonekano, kwa hiyo anaomba tupige pige picha za kimahaba ili niwakomeshe wa Tanzania, nimrushe roho Diamond. Kiko wapi? Diamond mwenyewe hata ana time na wewe sasa hivi.
Unajipendekeza.
Kwa hiyo sasa tunamuona nani Zarithebosslady anacheza nyimbo ya Karantini ya Diamond Platnumz, anatumia watoto wake. Wambea walisema kuwa Zari the Boss Lady anawatumia watoto ili arudiane na Diamond. Ina ukweli hii?
Ni ukweli, yani Zari imefikia kipindi hana King Bay, hakuna mwanaume anamtongoza, hakuna mwanaume anamtaka. Nitafanyaje? Si bora nirudi tu kwa Diamond wangu, alishaimtukana na matusi mpaka akaenda kulia BBC. Sasa hivi nashangaa anajirudisha, alafu anataki sisi wa Tanzania. Sisi tunakosa gani? Wewe kurudiana na Diamond, si urudiane, tunajua hata akikurudia leo atakuacha tu, anakuchezea tu. Hana mpango na wewe, hana dream na wewe. Ashakuzalisha, amekuacha, amemzalisha mwanamke mwingine, amekuacha, amemzalisha mwanamke mwingine. Wewe unajirudisha ya nini? Kwa nini ulimblock kama ulikuwa bado unamtaka? Si ungeendelea, umemrusha roho kaka watu na King Bay ili tu kuonyesha kwamba umpendi, kwamba uko umesha move on na maisha yako, lakini wapi? Sikasha sasa hivi unajirudisha mwenyewe, umewa unblock wote. Sasa hivi unajidai Bi Sandra ni mama mkwe wako, sasa hivi ndo unampa vizawadi kila kukicha, unawapigia simu, unawasumbua. Achana na familia ikutaki.
Okay, familia ya Diamond Platnumz ikikuchagua kuwa kama mwenyekiti au kama mchaguzi mkuu, mchagulie yupi wa kumrudia kati ya Tanasha na Zarithebosslady, utamchagulia yupi?
Yaani kwa katika hao wapenzi wake aliokuwa nao wote, asipomrudia Tanasha amrudia Hamisa, sio Zari.
Kwa nini sio Zari?
Zari sio mwanamke wa kuishi naye. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuishi na yule mwanamke kwa sababu ameshakuwa proud. Unajua ameshaji proud kwamba mimi nina marenji na manyumba. Yaani sasa wewe mwanaume pale unaenda kufanya nini? Unajua Diamond ilifikia kipindi kwa Zari na mimi sile, naomba hela mtoto ya kwenda shule, naomba baby, naomba kanunulie wigi, naomba nini. Yaani mwanaume anapenda naye kusumbuliwa. Sasa wewe unamvimbia kwamba una magari, una majumba, unaweza kujihudumia kila kitu. Kwa nini sasa anakupendea nini? Si ndio maana amekuzalisha akakuacha.
Haoni kuwa Zarithebosslady alikuwa anawaaminisha Watanzania au wana Afrika kwa ujumla kuwa yeye ni superwoman, hahitaji msaada na nini?
Superwoman kwa kuforce. Yaani unalazimisha kwamba sisi wa Tanzania tukuamini kwamba wewe ndo superwoman. Yaani alitoka kuzaa siku hiyo hiyo kaenda anajipikia uji siku hiyo hiyo. Yaani ili mradi tu anajionyesha kwamba ana nguvu, Diamond aendelee kumlilia. Lakini Diamond alimwacha na kaenda kwa wanawake wengine hao wauza sura kwenye mitandao.
Okay, siku jana tumeona Zarithebosslady akitoa bonge la povu kupitia Insta live yake na ameongea maneno mengi sana mengi sana. Unadhani nini kilimchefua mpaka akaamua kuongea maneno yote yale?
Kwanza nimesikitika sana kwa sababu toka nimeanzisha media yangu online nilisema sasa hivi sihitaji tena kumcrush Zari. Sihitaji tena kumuuzi, sihitaji tena kumfanya chochote. Sihitaji kwanza kumkera zaidi hata Diamond Platnumz. Lakini nashangaa from nowhere anaanza kuniita Carrymastory. Hey, almost 1 year sijawahi hata crush, yani sijawahi hata kumsema vibaya. Lakini nashangaa tu ghafla amekuja, Carrymastory, sijui original full. Dada, hebu niache tu. Mimi sijui ana tatizo gani. Labda kama anataka kutafuta umaarufu, lakini mimi sina muda naye. Yani unajua Instagram without sisi kuingilia kati kuwasema kina Diamond, kuwasema kina Zari, hawana ustaa wowote. Yaani wangekuwa hawatrend, ingekuwa kila mtu anaendelea mambo yake. Lakini anajua kabisa hapa nikimgusa Kerry lazima anichambe. Lazima nijibishane naye. Ndio maana anakuwa analazimisha. Niko boss lady, boss lady si unatulia? Kwa nini boss lady hutaki kubishana na watu kama kina Carrymastory, watu ambao umewazidi umri mara mbili? Sio.
Kuna kauli Zari aliongea jana kuhusu kuwapeleka watoto wake private schools na kuwapa pole. Alisema kwa poleni kwa nyie mnaozaa vitoto ambavyo havina akili, havina confidence. Kauli ile ulipokeaje?
Nilipokea vibaya sana kwa sababu direct nilipeleka kwa Tanasha na Hamisa. Ina maana yeye alikuwa anataka kwa lakini akajifanya kama anajumuisha Tanzania nzima. Tanzania hapa kuna watu wanasomesha watu mashule yao ma private ambayo yeye mwenyewe agusi. Ana mtu analipa ada hata milioni 15 kwa mtoto wake asome mwaka mzima. Hasa yeye anaona kina Tifa na Zari hao wanaenda shule na nguo za nyumbani, hawajawahi tujue kuona amevaa uniform. Lazima sasa watu, yani watu wanatakiwa wajiongeze. Yule Zari anapenda sana kuonekana yeye ni tajiri, yani Tanzania hakuna anayemfikia. Na kitu ambacho sio sahihi. Kuna matajiri hapa tusema waamke waanze kuonyesha mali zao, wewe yule atakimbia. Mali zenyewe za Ivan ndo anazoturingishia. Angekuwa na ofisi yake kapambana from zero to hero, ningesema kweli huyu mwanamke. Lakini anatamba, anaongea, anajitapa na mali akati sio za kwake. Ndugu wa Ivan wakisema sasa hivi wanachukua mali zao ataenda wapi? Si ndo utaanza mahakamani, ona watoto sijui nimefanya nini, huyu mtoto apewe mali yake. Watu wana mali bwana, wametulia. Wewe tuliza range moja unatusumbua wakati watu wamepake mavieti matatu ma range kama yote wani kina mode uje wasemeje? Yeah, ndio hiyo.
Nimeona bibi Zari amekubatiza jina jipya Carrymaushuzi.
Kwanza wakati unasikia unaangalia ile clip hapo kuita hivyo ulijisikiaje? Carrymastory.
Kiukweli mimi sio mtu wa kumind, sio mtu wa kufanya. Mimi nilicheka tu. Ndio maana unaona hata clip tumeiweka kwenye channel yetu. Ile kuniita Carrymastory ni kitu ambacho kama ana revenge. Sisi tulimuita Bitu Kinao. Kwa nini tulimuita Bitu Kinao? Kwa hiyo ile inamuuma tukimuita Bitu Kinao, Bitu Kinao. Gharama nyingi kujitengeneza, kupunguza nyama za huku, kupunguza nyama za tumbo. Ndio maana unaona ana ruti fulani za kwenda Dubai. Kumbe sio bata, anaenda kutengeneza mwili wake, ngozi anaigharimikia mahela kibao. Sisi tumekaa natural, wala hatuna pressure, afu ndo unahangaika na sisi.
Zari bwana alikuuliza swali, alijaribu kucompare wewe na yeye kwamba yeye ni mzuri, yeye ni mtu mzima lakini mzuri amekuzidi wewe. Umeshawahi kujiangalia kwenye kioo kwanza na mimi nikuulize?
Sasa kila siku mimi najiangalia kwenye kioo, mimi ni mwanamke, lazima siwezi nikaondoka tu sijajiangalia kwenye kioo. Najiangalia kwenye kioo muda wote, alafu najiona Zari ni mkubwa kuliko mimi. Zari kanizidi mimi miaka 20. Can you imagine miaka 20? Ni, yani mimi umri wangu ni mara mbili yake. Alafu sasa naanzaje kubishana na mtu mzima kama yule? Kwa hiyo tukimuita bibi inamuuma, yani ndio maana unaona anahangaika, anaanza kutuchamba, anaingia Insta live. Boss lady, unaingia Insta live unachambana na wachambaji wa Insta.
Tunamshusha vioo kwa hiyo.
Yaani mimi nimemshusha kabisa sababu sijawahi kumchamba hivi karibuni, sijawahi kumfanya chochote. Yaani kaingia tu katoka povu la ajabu. Yaani nasikitisha kwa kweli.
Kuna kitu aliongea kuwa anasema watoto wake wakija da basi jiji zima litazizima, na amesema kuwa akija da wewe wame kabisa mji, ni mji gani mwenzetu utakimbilia?
Yani mimi hiyo nimeichekesha. Wewe boss lady anaongea vitu hata havina. Yaani nonsense. Sasa mimi niame mji kwa Tiffah. Na maje mji. Alikuja Barack Obama hapa, hakuna aliondoka kwenye nchi na tuliendelea na kazi zetu. Tiffah ni nani? Who is Tiffah? Kutupelekesha, kataka kutuendesha, yani tukaanza kuona kwamba yeye ana maisha, watoto wake tuwaogope. Nataka nikwambie kitu kimoja. Baada ya yeye kumblock Diamond mpaka peji za watoto kumblock Diamond, Tiffah alishuka thamani. Naongea ukweli uongo? Sasa baada ya kuona Diamond hapa tunamfanyaje Tiffah aendelee kuhiti, aendelee kuonekana yuko juu, tufanyaje? Nianze kumrekodi, nimtumie Diamond, tuyamalize, haya anamposti posti arudi kwenye peak. Yule mtoto Diamond alivyokuwa kwa Diamond, yule mtoto alikuwa anapewa endorsement kubwa, walikuwa wanapata madili kibao, walikuwa wanapata hela kupitia yule mtoto. Sasa hivi aingize hata 100. Alafu sasa unasema ati akija Bongo tutakimbia, tutakimbilia wapi? Au yeye ndo atakuja kumchukua mkurukuru amkimbize? Na safari za Tanzania mbona kazi kwamisha? Sasa hivi anatamani Diamond aseme mlete mtoto ili aje Tanzania na yeye aocheoshe pale Madale. Ha?
Si anasema mipaka imefungwa.
Mipaka imefungwa, si ndio maana ikifunguliwa anamtaka nani? Tiffah, Diamond aende kamchukua au nani au Mama Dangote. Sasa yeye natamani ile nafasi aseme Diamond mlete huyo mtoto aende akaingia hata kwenye ile jumba la Mbezi la Diamond. Yeah.
Kwa hizi drama ambazo zinaendelea sasa hivi za Zari na Diamond, unadhani Tanasha huko hali yake itakuwaje?
Tanasha anafurahia kwa sababu yani katika watu ambao ma ex wa Diamond aliokuwa nao, aliozaa nao pia baby mama, hakuna ambaye anatoa shombo kama Zari the Boss Lady. Kwanza hilo jina sijui tumbadilishie. Unahitaji Zari the Boss Lady unachambana. Yaani unajua kuna ile mtu kama Tanasha tunamwataki, lakini sio mtu anaweza akamchokoza mtu. Yaani sio kwamba anaweza akachokoza mtu akaanza kufuatilia Kerry, sijui akaanza kufuatilia Originalist, sijui Jay Maudaku, lakini Zari muda wote yuko kwenye peji yangu na Fekero, maana aliniblock na mimi nikamblock. Kwa hiyo anatafuta Fekero, leo Kari kaniongelea nini? Leo Kari kafanya nini? Kwa hiyo yeye mwenyewe anatumia Fekero kuniangalia mimi.
Carrymastory. Hivi Kari, hilo jina ambalo Zari amekupa tukakuweka chumba kimoja na Zari sasa, alafu akalianzisha Carrymastory, utamfanya nini?
Mimi lazima tuzichape tu. Mimi sijali boss lady wala nini, mimi tutazichapa tu.
Ngumi tu ndani.
Ngumi tu na mimi napigana na Bitu Kinao.
Unamweza
Sasa ule chapati yenyewe kusukuma chapati kaka round tu hawezi. Mimi ataniweza?
chapati kama za Yesu.
Chapati haiongei. Chapati ngumu. Yaani maajabu.
Okay, stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao, nyingi sana, kila kukicha kila mtu anaongea la kwake, na tumemuongelea kuhusu Zari na Tanasha, na vile umeongelea kuhusu Hamisa Mobetto. Ningekupa nafasi au ambia wote wangekupa nafasi ya kusema tunamchagulia Diamond mke kati ya Tanasha, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, wewe ungemchagulia yupi?
Mimi kwa sasa hivi ningemchagulia Tanasha.
Kwa nini Tanasha?
Tanasha kwa sababu gani? Tanasha ni mwanamke ambaye sio kama Zari. Yaani Tanasha alikaa kwa Diamond, lakini tulikuwa hata kitanda cha Diamond sijui choo kikoje tulikuwa kiona, lakini Zari jamani alikaa kwa Diamond tuliona choo kikoje, hii ni bathroom, hii ni sehemu ya kulala, hichi ni kitanda, hichi ni sasa hivi tunaangalia TV, yani tuliteseka. Yani yule Mganda alitaka kutunyanyasa kijinsia. Afu Watanzania tusimuogope. Yani mnapomuogopa ndo anapozidi kuwa kichwa hilo. Tusimuogope. Yani Tanasha kwa Diamond ndo alikuwa ni mtu sahihi, lakini tu misunderstanding zile Tanasha alikuwa anatafuta umaarufu kupitia Diamond ndo zilimrudisha Diamond nyuma. Yeah.
Tanasha ndo?
Tanasha, yani ningechagua Tanasha. Tanasha ni mwanamke. Sema tu kuna mambo, unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Sasa Tanasha mindset yake, Diamond alijua akienda kwa mwanamke yeye ndo anatafuta umaarufu, kama alivyoenda kwa Zari umaarufu wake uli grow up, ulikuwa mkubwa, watu wakawa wanapenda kuwafuatilia. Lakini sasa alivyotoka kaenda kwa Hamisa, alimpa umaarufu Hamisa. Sasa Tanasha ndo aliyeshoboka kwa Diamond. Diamond akaona kama demu ananisimia, demu mkali, mimi namwachaje? Kumbe Tanasha naye ana target zake kwamba mimi hapa nataka umaarufu tu. Nikishazana huyu mtu basi, nikitoa ngoma yangu milioni 1 hiyo hapo. Nikifanya nini Watanzania watafuatilia? Kwa sababu Tanasha anafuatiliwa na Watanzania kuliko hata Wakenya.
Tanasha alikuwa pale kwa ajili ya kitu fulani na ameshakipata, sasa akaona isiwe kesi, acha nisepe.
Hey, na ame move on. Hujai kuona crush yoyote anamcrush Diamond, sijui nani huyu hapa namtumia Nasibu video Diamond. Ha. Lakini kila siku Zari anakazana kutuma video. Kila siku Zari anatama. Yaani unakuta hata kuna video nyingine anatuma kwa Diamond, Diamond hata hazipost. Lakini mradi tu roho yake kashamtumia, kashawasiliana naye basi.
Hivi la Zari kumtumia video Diamond Platnumz na ukweli kweli mamangu.
Nani anayemtumia? Steve anajua kutumia simu, mtoto ana miaka 4. Anajua kutumia simu kwamba hapa sasa hivi namsendia my papa ni rekodi hivi. Anayemrekodi ni Zari kabisa, ameshika simu yake hivi anarekodi, anasendi.
Anajipendekeza kwa hiyo.
Yani anashoboka, yani anamshobokea Diamond sasa hivi baada ya kuona hana issue. Amechokwa, ameachwa, bado tena anashoboka. Yaani unajua mwanamke afu unajiita boss lady, mwanamke mzuri. Umechokwa, umesalitiwa, umeachwa, bado tena unashoboka. Mimi siwezi kwa kweli.
Hii inaonyesha nyinyi ndio mmemfundisha kuongea maneno yote yale ya ombea ombea, maana Kari maushuzi, sijui maneno gani mengine.
Anafuatilia sana caption zake. Mimi nakwambia Zari mimi hawezi kulala bila kunipitia page yangu. Kwa kila siku lazima apitie. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno anachukua chukua, jikerebishe. Yaani eti jikerebishe. Vitu vingine hata wewe anaomba ushauri kidogo ili unapomwataki mtu hata ujue kutamka maneno vizuri basi. Yeah.
Hivi katikati zimetokea drama nyingi sana. Tumeona Jacqueline Wolper alivalishwa pete na Chidi, hakuliongelea. Nikasema lazima nikimpata Carry nitamuuliza hili swali. Ndio uchumba ule ulidumu ndani ya siku ngapi?
Ule uchumba ulidumu ndani ya siku 6 tu. Nimesikitika sana.
Waambia mliumia sana.
Waambia hatujaumia, lakini katika ile kitu iliwaharibia watu wawili. Either walikuwa serious or not. Unapotaka kufanya hata kiki yenyewe watu wanajipanga. Yaani lazima ujue tunaanzia hapa, tunaenda hapa, tunaenda hapa, tunaenda hapa. Sasa nyie mmeoana, mmevalishana pete ya uchumba. Haijafika siku 6 hazijaisha, uchumba umevunjika. Hata kama ilikuwa kiki. Hiyo kiki si mnaonekana watu wapumbavu.
Unadhani nini kilimshinda Chidi Design?
Chidi Designer kwa maelezo yake alisema kwamba alikuwa anamshindwa Wolper kwa ajili ya Wolper anafunga duka usiku. Sasa najiuliza, before hajamvalisha pete ya uchumba alikuwa hajui kwamba Wolper ni mfanyabiashara? Lakini kusema kufunga duka usiku, wewe si ufunge uende nyumbani kwako, mwache yule endelee kufanya biashara yake. Au ndio unawaza kwamba ana biashara mbili pale dukani?
Mapenzi mama.
Hamna mapenzi ya hivyo, ukishaoana na sitakubaliana na yote.
Haudhani kuwa ilikuwa ni kiki? Kwa sababu nilisikia za chini chini kuwa Chidi Design alikuwa anataka aanzishe biashara ya mafuta. Kwa hiyo alikuwa anamtumia Jackie kwa ajili ya kupush hiyo biashara yake.
Sasa mafuta yako wapi? Mafuta si yamekufa na kiki nayo imeshakufa, imeenda bure. Yaani unajua hata kama ni kiki, Wambea tunajua hii, yaani unatufuata sisi tukupe ushauri. Anzia hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Utafanikiwa unachoenda kufanya. Hata kama unaenda kufungua biashara lazima itafanikiwa. Lakini sio umeshampa mtu hela, uchumba dumu siku 6. Yaani hata msingetangaza kwamba mmeachana. Yaani bora mngeendelea tu kukaa kimya tu, ipotelee, watu wangekuwa wanajua bado wale ni wapenzi. Hata kama mmeachana, lakini wanakuwa na mind, kwenye mindset yao wanakuwa itakuwa bado wale ni wapenzi tu wachumba.
Okay, basi tuzungumzie pete. Bwana wa Mbeya wanasema kuwa pete ya Lulu Elizabeth Michael sasa hivi inaanza kutoa kutu. Kwa nini bibi yule haolewi?
Bibi yule hata pete yenyewe nasikia hata haivai tena. Da. Lakini kiuhalisia mpaka tajiri akuoe sio kitu rahisi. Inabidi anachukua muda mwingi sana kukaa na wewe. Kwa hiyo mimi namshauri kwa sasa hivi Lulu atulie tu.
Itafika wakati tutashangaa bonge moja la harusi.
Unamshauri atulie.
Pete ya Lulu sio kama ya Wolper. Pete ya Lulu yani ni serious issue. Wazazi wote pande mbili waliitwa, alifanyiwa surprise, akavalishwa, yani kilifanyika kitu. Kwa hiyo hata ikikaa miaka mingapi bado ni mke wake tu, mpenzi wake, wataendelea kuishi pamoja, ni mchumba wake, watakaa pamoja, watashauriana, watafanya nini, lakini sio kama Wolper na Chidi Designer.
Okay, tuachane nao wakina Zari, wakina nani. Nataka tuongelee swala ambalo limetokea hivi karibuni likimhusisha BDozen kuondoka pale Clouds. Stories zimekuwa nyingi sana, kila mtu akiongea la kwake kuwa amefukuzwa kwa sababu labda alimsifia Bwana Almasi. Swala hili likoje?
Yani hiyo kiukweli katika kitu ambacho kimefanyika, alafu sijui hata kimefanyika juujuu, alafu nashangaa kila tunayemcheki, alo tunaomba tufanye interview. Mimi simuongelei BDozen kabisa. Sasa sijui kuna kitu gani hapa katikati, ila kwa mwenendo ambao mimi nimeona kwa kutumia IQ yangu, Majizo anataka ku overtake Clouds. Sijui umenielewa point yangu ya msingi. Na sababu kama mbili hivi naweza nikakupatia. Moja, tumeona kwamba ameshamchukua Nandy, ameshamchukua Konde Boy, amemchukua BDozen. Sijui umeelewa? Yaani kawashachukua wale watu ambao walikuwa wanafuatiliwa, akiwa anataka kutoa nyimbo lazima Clouds ndio ihusike XXL.
Kuna story nilisikiaga, sio nilisikia, aliongea huyu mtu ambaye anaenda kutajia sasa hivi. Juma Lokole alisema ataweka dola 500 mezani, wewe weke jiwe, mweke paling mzichape. Ulimtafutaga?
Huyo mtu bwana huyo. Unajua sina beef naye, sasa hivi sitaki mabeef beef kwa sababu tayari tuna online media. Mimi na Juma hatukuwahi kuwa na beef. Yaani ni ile kimtandao, tunabishana kimtandao kwa ajili ya kujiingizia, kuchangamsha akaunti zetu zikue hivi na hivi. Ukisema unaanza kunikompea na Juma sasa hivi tuanze kupigana, tuje kukoseana, yani ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tunacheza tu na akili za Watanzania. Yeah, kwa hiyo sijajua kwa upande wake kama yeye kwa anachukulia kweli ana beef kweli, lakini mimi sina tatizo naye na yeye sijui kwa upande wake kama ana tatizo na mimi.
Okay.
Yeah.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.